Tunakuinua, tunalihimidi jina lako kwa fursa ingine ambayo umetubarikia Bwana ya kuwa katika nyumba yako na kulisikiza neno lako. Ni kweli Kristo Yesu alikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu, na twajikabidhi mikononi mwako Mfalme, wakati tunapotafakari neno lako likawe ya manufaa kwa maisha yetu. Mwenyezi Mungu, ukanitumie kama chombo chako kunena ukuu wako, ukanitie nguvu, ukanipake na mafuta yako Bwana, ukanipe hekima inayotoka mbinguni Bwana, nikanene kulingana na mapenzi yako. Najiachilia kwako Mfalme wakati kama huu na hii fursa ambayo tumeipata Mwenyezi Mungu, ukajitwalia utukufu kwake wa mfalme wa mbinguni na jina lako likaimidiwe. Kwa Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Awasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Mko wazima? Nami niko mzima ndani ya Kristo Yesu, na nashukuru kwa fursa hii ambayo tumebarikiwa kuwa katika nyumba ya Bwana, na hicho kibali cha kukutana mahali hapa imegharimu neema yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa hayo yote na kusema yeye ajitwalie utukufu, maana sifa ni zake. Siku ya leo ninataka tujifunze juu ya nguvu katika maombi. Kwa lugha ya Kimombo, there is power in prayer. Na tunasoma kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume, sura ni ya 16 kuanzia mstari wa 19, 16 kuanzia mstari wa 19 hadi 33. Biblia inasema hivi: imefunguka, alivuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapasa sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi zote tuko hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao, kisha akawabatiza yeye na watu wote katika huo huo. Bwana asifiwe. Ya kwamba ninanena juu ya nguvu katika maombi, ya kwamba ndani ya maombi kuna nguvu ambayo hauwezi ipata mahali pengine. Ni kweli tuna mambo mingi ambayo tunaweza fanya, ama mhubiri mwingine amesema unaweza hubiri, lakini katika mahubiri hakuna nguvu kama vile unaweza pata nguvu katika maombi. Ukisoma katika Biblia utapata Biblia inasema ya kwamba maisha ya Yesu Kristo ilijawa na kilio kikuu na maombi kuu kwa Mungu ambaye angemsaidia. Na ukisoma sana utapata mahali popote Yesu alifanya miujiza ni kama alikuwa ametoka katika mlima wa maombi, ama baada ya kufanya hiyo miujiza alirudi tena katika mlima wa maombi, maana yeye alijua nguvu ya maombi. Na kwa kanisa ya leo, kama hatutatambua nguvu ya maombi, tutakaa Wakristo wa mazoea ama Wakristo wa kawaida ambao hawajatambua zile nguvu ambazo tunazipata katika maombi. Yesu Kristo amesema ya kwamba chochote ambacho mtakachokiomba katika jina langu mtapewa, maana ni furaha ya Baba yangu aliye mbinguni kuwapa kile muombacho, ili aone furaha yenu imejaa. Kwa hivyo wakati ninaposema ya kwamba kuna nguvu katika maombi, ni kwa sababu Yesu alitambua hizi nguvu na anataka pia tutambue hizi nguvu katika maombi. Wakati Yesu anajaribiwa, anajaribiwa baada ya kufunga siku 40 katika jangwa. Na kwa hivyo wakati anakutana na shetani kumjaribu, amejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu na hawezi tingizika. Ndio maana shetani akimjaribu kwa hili, anasema ya kwamba imeandikwa. Ni wapi angejua ya kwamba imeandikwa?
Lakini unaweza kuwa umejipata katika shida mingi, umeipitia katika majaribu mengi. Hiyo ndiyo gereza ambayo inayokufunga. Lakini katika hayo wanamsifu na kumwomba Mungu, wanamtukuza yule ambaye wanamjua ndiye aliye na uwezo wa kutufungua mahali hapa. Na wakati ninaposema kuna nguvu katika maombi, ni kwa sababu maombi hutingiza misingi yote ya ule mwovu shetani. Hakuna msingi wowote ambao unaweza stahili ama kustahimili nguvu za Mwenyezi Mungu. Misingi ya dunia hii, misingi ya ibilisi, unaweza badilisha falme mingi kwa sababu ya kuomba. Kama utaomba ukimjua ni nani ambaye umemwamini. Kama unapopiga magoti unaomba ukisema ni wewe Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Unafunga macho yako, unafungua macho ya kiroho, unatazama juu mbinguni, unaona aketie katika kiti chake cha enzi, na unamtazama, unamwambia, ewe uliye mkuu wa wakuu, wewe ndiwe Mungu wangu, wewe ndiwe kimbilio, wewe ndiwe tegemeo, wewe ndiwe ninayehitaji, ukanifungue mahali hapa nimefungiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuna nguvu katika maombi. Yale yote tunayoyapitia hayawezekani kwa nguvu za mwanadamu. Kama kanisa haitaomba, nchi nzima inalia. Na ni maombi ambayo itabadilisha yale ambayo tunapitia wakati kama huu. Ni maombi ambayo itasimamisha huu ugonjwa ambao umebeba watu wetu, huu ugonjwa ambao umefinyilia watu wetu. Ni maombi. Lakini swali ni je, tunaomba aje? Wewe ni mwombaji ama wewe ni yule mtu wa kushtukia, sijaomba? Na unakumbuka ukiwa katika blanket unasema acha niombe kidogo, kesho ndio utasema amen. Lazima tuamke. Biblia inasema usiku wa manane, kila wakati kila mtu amelala, wakati kila mtu amechoka, huo wakati wanasema Mungu, hatutakuachilia mpaka ubadilishe hali yetu, mpaka watu wajue ya kwamba wewe ndiwe Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, kama tutatambua nguvu za maombi na kujiachilia katika maombi, iko na uwezo wa kutingiza misingi yoyote ya mwanadamu ambayo inatugandamiza, ambayo inatufinyilia, kwa sababu Mungu wetu ako na nguvu. Hatuombi kwa nguvu zetu, hatupigani kwa uwezo wetu, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Na Paulo anasema hapo ambapo tunasoma, inasema ya kwamba wakati kisha tetemeko kubwa likaja ikatetemesha misingi ya gereza, milango yote ikafunguka. Mhubiri mmoja alisema ya kwamba milango yote ilifunguka, hata milango ambayo hawakukuwa wameombea. Ingekuwa kwa maisha yao walitaka watoke, lakini Biblia inasema milango yote ya gereza ilifunguliwa, ishara kana kwamba maombi iko na nguvu ya kufungua hata milango ambayo hatuoni ni ya maana, lakini Mwenyezi Mungu anaona ni ya maana katika maisha yetu. Huenda unaombea huu ugonjwa upone, lakini hujui unaomba ukombozi kwa mwingine. Huenda unaombea hii shida ambayo inakupitia, kumbe Mungu naye anajua ya kwamba kile unahitaji si hili, unahitaji kupandishwa cheo. Haya ndiyo nguvu ya maombi inavyofanya. Hii ndiyo maombi inavyofanya kama tutaomba na kujiachilia kwa Mungu. Lakini nataka mjue ya kwamba kuomba si ile ya kwamba unajifanya. Huwezi mdanganya Mungu na huwezi mdanganya shetani. Kama wewe ni wa Mungu, ingia kabisa kwa Mungu na miguu yote miwili, umwambie ni wewe Bwana, sina mwingine. Yeye hataki mtu ako kwa shetani leo ama kesho ako mahali pengine. Hataki changanya changanya. Mungu anajua mioyo yetu, anajua jinsi tunajiachilia kwake, na kama hatujiachilii kabisa, maombi yetu itakuwa kelele mbele ya Mwenyezi Mungu. Mungu hahitaji watu wa kujifanya.
Unajua Ukristo siku hizi imekuwa ni kama mazoea, imekuwa ni kama desturi, imekuwa tu ni kitu ya kawaida. Na hapo ndipo Mungu anasema lazima wanaoniabudu wanaabudu ndani ya roho na ndani ya kweli.
Na kweli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima tubadilishe mazoea yetu, tujiachilie kwa Mungu, hawe ndiye kimbilio na ndiye tegemeo. Bwana asifiwe.
Amina.
Maombi iko na nguvu ya kuvunja minyororo yote ya shetani. Biblia inasema wakati walipotupwa ndani walikuwa wamefungwa miguu na mikono, wamefungiwa ndani, lakini pia wamefungwa miguu na mikono. Na kwa hivyo wakati tetemeko lilitikiza misingi yote ya gereza, Biblia inasema nazo vifungo waliofungwa nazo zililegezwa. Kwa Kiswahili, kwa Kiingereza inasema zote zilianguka. Hakuna minyororo ingewafunga, kwa sababu mahali nguvu za Mungu zimeingia, hakuna nguvu za shetani zinaweza endelea kushikilia. You can change anything in prayer. Unaweza badilisha kitu chochote katika maombi. Kama utajiachilia kwa Mungu, haijalishi ni nguvu gani ambazo zimekufunga, haijalishi ni nguvu gani ambazo zimefunga watoto ama familia yako, ukiomba hizo nguvu hazina nguvu na hazina mamlaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekuwa nikisema, najaribu kuinua mawazo yangu nikaone Mungu muweza wa yote na nikatambue nguvu za Mungu niliyemwamini. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi, alizifanya kwa neno. Mungu ambaye anaamurisha mawingu inaachilia mvua, na akisema kusinyeshe hata mawingu inamtii. Mungu ambaye anaamurisha jinsi upepo unapovuma, akisema leo hakuna upepo, hauvumi tena. Huu ni Mungu muweza wa yote. Lazima tutambue nguvu za Mungu wetu.
Amen.
Si kwamba Mungu wetu ameshindwa, lakini tunagandamizwa wa Kristo kwa sababu hatujui nguvu za Mungu wetu. Tumekaa katika utumwa, tumekaa katika kifungo cha yule mwovu shetani. Tumekombolewa kama wana wa Israeli kutoka utumwa, lakini bado tunadumu katika utumwa. Tumekubali mambo ya nguvu za dunia hii itufinye. Tunashindwa kunena kama Yesu, na imeandikwa. And we win the battle for God's glory. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni nini hicho ambacho unapitia? Unasikia ni kama nimefinyiliwa, ninaamuka kuomba lakini siendi. Wakati ninapiga hatua mbele, nasikia kuna nguvu inanifuta nyuma. Piga magoti, umwambie Bwana, ninanena kufunguliwa kwa maisha yangu, ninanena kufunguliwa kwa watoto wangu, ninanena kukombolewa kwa kanisa lako Bwana, kwa sababu najua kuna ukombozi.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hatujatambua nguvu ya Mungu wetu. Mahali Biblia inasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, ya kwamba mahali Yesu ameingia giza haiwezi kuwa mahali hapo. Mfano mwema ni ukiingia mahali kuna giza, wakisha kando ama kiberiti tu, utaona mwangaza imeingia, ishara ya kana kwamba mahali kuna mwangaza giza haiwezi dumu. Haijalishi hiyo mwangaza ni kidogo kiasi gani, mwangaza iko na nguvu ya kuonekana katika giza totoro, kwa sababu mwangaza iko na nguvu. Naye Kristo ndiye mwangaza wetu, ndiye nguvu zetu. Na kwa hivyo tukiwa na Kristo, haijalishi yale tunayoyapitia, haijalishi zile misingi zimetushika, haijalishi zile minyororo za shetani zimetushika, lakini tukimwambia Bwana, tunanena ukombozi wa damu ya Kristo Yesu, tunakombolewa.
kwa sababu yeye ni mwingi wa nguvu.
Amen.
Wakati waliomba wakimsifu Mwenyezi Mungu, misingi yote ilitikizwa na minyororo yote ilianguka. Jambo la tatu, maombi iko na nguvu ya kukomboa. Hawa watu walisifu usiku mzima. Mlinzi wa gereza amelala, anaamka asubuhi anapata milango yote imefunguliwa, lakini bado wako ndani wakiendelea na kusifu. Biblia inaniambia aliingia ndani na akajirusha mbele ya Paulo na Sila na akawauliza, bwana zangu, wale waliokuwa wafungwa anawaita bwana zangu, na anawauliza, nifanye nini nikombolewe? Nifanye nini niupate uzima wa milele? Hii si jambo la kawaida. Ukisoma mzuri, hao waliomfunga walikuwa wanasema wao ni Wayahudi na sisi ni Warumi. Wanatufunza mambo ambayo hatuwezi kuyashika. Desturi zao si desturi zetu. Lakini huu mlinzi anaangalia, anasema hata hii si desturi, walicho nacho ni cha maana na ndicho ninachohitaji. Sihitaji tena kuitwa mlinzi, nahitaji kukua mwana katika ufalme wa mbingu. Hata ile roho ngumu kama ya Farao inaweza badilishwa katika maombi.
Mm.
Bwana apewe sifa. Hakuna roho inaweza stahimili na kumkataa Mungu kama tutaomba ya ukweli. Unaweza badilisha nchi mzima, ardhi mzima, ukiomba na ukijiachilia kwa Mungu.
Mm.
Mungu akuangalii kwa heshima zako ama akuangalii kwa kimo chako.
Mm. Mm.
Anaangalia jinsi moyo wako umejiachilia kwake, jinsi uko mwaminifu, unavunjika kwake, unamwambia jinsi nilivyo nitwae Bwana, nikiwa mnyonge, nikiwa mdhaifu, nikiwa nimedharauliwa, lakini nanijua, najua ambaye ameniokoa.
Mm. Mm. Mm.
Nguvu ya ajabu, damni, damni mwa Yesu Kristo, imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu, msalabani mwa Yesu imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu, damni, damni mwa Yesu Kristo, imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu, msalabani mwa Yesu. There is power, power, wonder working power
in the blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord. Mahali ulipoinamisha kichwa chako tunapoenda kupata na kuomba, tukimshukuru Mungu kwa neno lake ambalo amenena nasi na kutupa changamoto ili tukamtafute katika maombi na kusimama katika nafasi kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya nchi yetu, na lolote lile ambalo tunahitaji Bwana akanene na akatufunulie na akatushindanie katika maisha yetu. Tumepata na kusikia sauti ya Bwana akinena nasi, na tunajua tu vyema katika maisha yetu tumekuwa wazembe katika kutafuta uso wa Bwana.
Na tungependa kukiri nguvu za Bwana katika maisha yetu. Nahitaji Mungu akatusaidie katika kukua, kupata nguvu mpya katika maombi. Ni vyema katika nafasi hii tukanene na Mungu na kumwambie ya kwamba atupe nguvu, atupe ushindi, atusaidie, atupe neema na hata nafasi, kwa sababu ametupa nafasi ya kumtafuta na kumuita hata katika wakati wowote na kuweza kusimama katika nafasi kwa ajili ya kuomba na kubadilisha mambo ambayo tuwezi badilisha kwa nguvu zetu, katika njia ya maombi tunaweza badilisha. Tuombe. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo tunalisujudu jina lako takatifu, kwa maana wewe ni Mungu mkuu, Mungu mwaminifu, Mungu ambaye umetupa nguvu mpya katika Kristo Yesu. Tunasema ni asante kwa kutupenda, asante kwa kutupa mwanao Kristo Yesu, ili Bwana tukapate jina jipya, tukapate nguvu mpya, tukapate ushindi ambao anatupa kupitia msalaba. Tunasema ni asante kwa sababu Mungu umenena nasi siku ya leo, ukitukumbusha Bwana kuhusu kuna nguvu katika maombi. Tunasema ni asante kwa sababu katika neno lako umetufunulia na kunena wazi ya kwamba Bwana katika maombi kuna nguvu mpya, kuna nguvu ya kuweza kuokoka, kukombolewa, kuna nguvu ya kuweza kukata minyororo yote ya ibilisi ama chochote, kifungo chochote ambacho tumefungwa katika maisha. Na Bwana tunasema ni asante kwa sababu Roho wako hapo kwa ajili ya kutupa ufunuo na kutunenea na kutukumbusha katika kazi ambayo Bwana umetupa ya kwamba ni kuendelea kutangaza Injili na kutangaza jina lako popote pale Bwana unatupa kusimama. Tunasema ni asante kwa sababu wewe haujatuacha, wewe haujaacha mwili wako Kristo Yesu. Upo kwa ajili ya kuendelea kusimama na kanisa, upo kwa ajili ya kuendelea kusimama na kila mmoja wetu. Tunajiachilia kwako katika jina la Yesu Kristo. Nikiomba Bwana kwa ajili ya yeyote ambaye anahitaji nguvu mpya katika kupata nafasi ya kusimama katika mwanya na kuomba kwa ajili ya maisha yake, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya wana wake, ya kwamba Mungu utampa kibali hiki, na kuomba kwamba Bwana atapokea kibali hiki cha kuweza kukua na nafasi ya kuomba na kusimama kwa ajili ya maisha na kwa ajili ya kanisa na nafasi yote ambayo Bwana unamfunulia akaweze kusimama katika nafasi. Tunasema ni asante kwa sababu Mungu unajitwalia utukufu tunapo kutambua wewe kuwa Mungu na kimbilio na msaada wa karibu. Tunasema ni asante kwa sababu Bwana tunaponena nawe kwa njia ya maombi unapata kutujenga katika imani, unapata kutufunulia mapenzi yako mema, na unazidi kutupa hekima na busara itokayo kwako kwa ajili ya upendo mkuu ambao unao kwa ajili yetu. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu na kwa sababu hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Ningependa kupeana nafasi kwa labda kwa watazamaji wetu na popote tulipo, kuna unajua tu moyoni mwako ya kwamba unahitaji nguvu hizi na labda unashangaa utaanzia wapi ama utazipata kwa njia gani. Ni nafasi ambayo tunafungua kwako ya kwamba kupata nguvu za maombi, nguvu mpya ya kutembea katika ushindi na katika kufunguliwa ni kujuana na Kristo Yesu. Unapomfanya kuwa Mwokozi na kimbilio na msaada wa karibu na kupeana maisha yako kwake, anakuokoa na anakupa ushindi na unapata kuanza kukua katika upya ambao anakufanya unapokubali kuwa mwana katika ufalme wake. Na hivyo kama unakata kauli hii, napenda tuombe pamoja. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi na nyenyekea uweponi mwako. Asante kwa kunena nami. Nasema ni asante kwa neno lako, asante kwa kunipenda na kushukuru kwa sababu unanijua vyema. Na nyenyekea uweponi mwako. Naomba kwamba Bwana unisamehe dhambi zangu zote na uzifute, nioshe kwa damu yako Kristo Yesu. Nakubali wewe kuwa Mwokozi wa maisha yangu, niokoe, niongoze, unisaidie katika maisha haya, kwa maana nakutumainia katika kila hatua. Maana nimeokoka katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, na wote tuseme amina. Kama umekata kauli hiyo, naomba kwamba ukajiunge na mwili wa Kristo na utazidi kukua katika imani yako. Asanteni.
Ninashukuru kwa kila mmoja wetu Ambaye amekuja na hata kwa sadaka. Nataka kunena benediction ama salamu ya mwisho. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada toka patakatifu pake na akutegemeze toka Zayuni, azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabadhi dhabihu zako, akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Na tutashukuru wote na tutashangilia wokovu wako kwa jina la Mungu wetu. Tuzitweke bendera zetu. Bwana atutimizie matakwa, Bwana akutimizie matakwa yako yote. Na tuombe.
Amen.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu Kristo. Tunasema ni asante ni kwa zile baraka ambazo umenena kwa wale ambao mfalme wanalitegemea na kulitumaini jina lako. Hizi baraka ni zetu na za watoto wetu na watu wa familia zetu. Na tunaomba kwako hizi baraka, mfalme wa mbinguni, ziwe za manufaa na baraka kwetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninakushukuru kwa sababu ya kila mmoja ambaye ameingia katika nyumba yako na hata wale ambao watalisikia hili neno mahali popote watakapokuwa. Mfalme Mungu wa mbinguni, kajenge mwili wa Kristo Yesu Mwenyezi Mungu, na sisi zote tukatiwe nguvu kuamka na kutafuta uso wako Bwana, tukijua ya kwamba Mwenyezi Mungu kuna nguvu katika maombi, na minyororo yote ya shetani ambayo imefunga kanisa lako Bwana, yote ikalengezwe na nguvu zako Mwenyezi Mungu, tukapate nguvu mpya kutafuta uso wako. Walio wagonjwa ukawaponye, wale ambao wamekata tamaa ukawatie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, twajikabidhi mikononi mwako kwa wiki mzima iliyoko mbele zetu. Tutangulie kwa yale yote tutakaofanya. Wale ambao tutaingia katika shughuli zetu Bwana, tuonekanie. Wale ambao wataenda katika biashara Bwana, ende ukabariki kazi ya mikono yao. Tunaendelea na kukutazamia tukingoja baraka ya mvua Mwenyezi Mungu, baraka mvua ambao ni ya baraka katika jina la Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu, nchi yetu ya Kenya twaikabidhi mikononi mwako. Mwenyezi Mungu, ukatuongoze, ukanene na viongozi wakajua ya kwamba Mungu wa mbinguni, wewe ndiwe kimbilio na ndiwe tegemeo na ndiwe msaada. Wewe ndiwe uliye na suluhisho Mungu ya yale yote tunayoyapitia. Hivyo basi twajikabidhi mikononi mwako. Mikononi mwangu Mfalme, kuna sadaka ambazo zimeletwa mbele za uso wako, naziombea kwako na kuzitakaza zikawe manukato na dhabihu iliyo hai, ikanene mema kwa kila mmoja ambaye amenyoosha mkono. Wale wametoa katika kupungukiwa Bwana ukawaongezee. Wale ambao mfalme wanasema watangoja tena kutoka kwako ili wakutolee, Bwana ukawakumbuke na ukawatende mema. Na sisi zote mfalme wa mbinguni, neema yako ikawe pamoja nasi. Kwa Kristo Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Tushiriki katika neema. Na sasa neema
Ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amina.
Amen. Amen.